By the moment wamesimama tu wanaongea, hata dakika 2 hazikuisha, gari imetoka mbele, ingine imetoka nyuma, ingine imesimama on the side. Tumekuwa interdicted.
What?
Though at first I wished, vile niliona sasa hiyo imefanyika, I wished ikuwe it's a dream or it's a movie that I'm watching. Tukapewa bond ya 20 million each or a cash bail ya 5 million.
Au.
It was a heavy thing on me. It was a heavy one on everyone, even my family.
Au.
It was a heavy one. It was really a heavy one.
Sasa hata 20M utauza nini?
20 million, the darkest moments for me in the prison.
Ehe. Yeah. Kama unavyotazama ni kwamba tuko katika eneo moja hapa, na hapa ni katika mtaa ama eneo la Mlolongo katika kaunti ya Machakos. Mgeni ambaye niko naye siku ya leo anafahamika kama Rachel Mutheu. Now, Rachel Mutheu anatokea hapa katika eneo hili la Mlolongo na aliweza kukamatwa katika mwaka wa 2016. Na unajua ni nini hiki ambacho kilifanya akakamatwa? Ni kwa sababu alipatikana kumiliki the wildlife trophies. Tunaweza tukasema ya kwamba biashara ya bidhaa ambazo zinatokana na wanyamapori and especially pembe za ndovu. Na kama unavyojua ni kwamba katika sheria za nchi hii ukipatikana ukiwa unamiliki bidhaa zozote ambazo zinaendana na wanyamapori and especially na pembe za ndovu ama mnyama huu mwingine ambaye anafahamika kama kifaru, mimi nakwambia ndivyo utaweza kujua kwamba sheria ni msumeno. Now, aliweza kupatilizwa kifungo cha miaka 5 gerezani and of course akaweza kupelekwa katika gereza la akina mama la Makueni, ama ukitaka unaweza ukasema Makueni Women Prison. But 2 years down the line she was set free. And let me tell you, this is how God made a way for her. Kamiti is my name, nikiamini kwamba tutaweza kubarikiwa sote hadi tamati. Rachel, here we are. And we thank the Lord for this opportunity of you getting to tell our dear viewer vile ambavyo Mungu aliweza kukupigania na vile ambavyo uliweza kupatikana katika hali ambayo unajua kupatikana na bidhaa za wanyamapori katika nchi hii, hata unaweza ukafungwa kifungo kimoja hatari sana, lakini kuna vile ambavyo Mungu aliweza kuingilia kati.
Yes. Sure. Life. That's true.
Sasa wewe ulikuwa mwindaji haramu ama ni nini ulikuwa unadu?
2016 August, and I was approached by a good friend of mine, and he told me that akona biashara mahali ambayo anataka kwenda kufanya na alihitaji gari.
Aha. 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 Ah.
Alihitaji gari aende kwao nyumbani.
Okay. Jamaa mdemu.
Jamaa alikuwa ni jamaa na alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimejua for some time, hakukuwa a stranger to me.
Okay. All right. Okay.
So akaniambia nahitaji gari aende, kuna biashara anaenda kufanya kwao nyumbani ni Mwingi.
Ah.
So nikamwambia you get ready and once you're ready utaniambia, nitakupea gari. Kwa hivyo wakati ukafika, akanipigia simu akaniambia nahitaji gari. Nikamwambia gari ipo, nitakupatia self drive.
Aha.
Nilipompatia self drive, kabla sijampa gari akanipigia tena akaniambia, Rachel, unajua nimekaa for a long time sija drive.
So all the car was yours?
Yes, it was mine.
Okay. Uh-huh.
Na I was offering car hire services.
Aha.
So wakati nilimwambia nitampatia self drive, akaniambia hapana, nimekaa for a long time sija drive.
Uh-huh. Uh-huh.
So nikamwambia I'll give you a driver.
Yeah.
And I connected him to a pastor friend of mine.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikamwambia sasa Pastor Benjamin ndiye atakupeleka.
Aha.
So all of a sudden he changed his mind. Akaniambia hapana, what I am going to do ni kwetu nyumbani na ni biashara sensitive, so sitaenda na a stranger.
Hey, okay. Uh-huh.
So alikuwa tayari ashatumia mchungaji pesa ya kufuel gari nikishawapea gari. So he changed his mind na akaniambia hapana, badala ya kunipatia mtu mwenye simjui and what I'm going to do is sensitive, kwenda na a stranger, can you take me?
Were you not asking ni nini?
At some point I did not ask, sababu this is a friend na I knew Tukishaenda si ataniambia ni nini.
Yeah.
So tukaenda. Mi nikatoka, nilikuwa naishi Kasarani. Yes, hayo alikuwa town, Nairobi town. So akaniambia, "I'll come up to Cabanas, wewe kuja na bypass, pick me from Cabanas." So I picked him from Cabanas and we went all the way to Mwingi. It was early in the morning. And why now I'm coming in, pia alinielezea kuna marafiki wake sasa, marafiki wawili ambao walikuwa waende pamoja na yeye, but all of a sudden wameacha kuchukua simu zake. So sasa hiyo story yote alinielezea kwa njia sasa tukienda. So after tumecatch up ndio akaniambia there are two friends ambao tulikuwa tumeongea about this deal na last week wameacha kuchukua simu zangu, ambao tulienda na wao up to all the way to Voi kuona the buyer, lakini sasa wameacha kuchukua simu zangu. So that's how now I came in. Yeah, at some point nilimuuliza actually kwa simu, Hiyo vitu unaniambia biashara sensitive ni nini?
Akasema?
Akaniambia ni hawa wanyama wa msituni. I think he didn't want to mention it on phone. So mi kusikia msituni nikamuuliza makaa, akaniambia hapana, sio makaa, ni wanyama. So akaniambia, "We tukionana nitakwambia." So he didn't want to disclose it on phone. Ananiambia, "I'm going to take ivory from my cousin who is at home, he has them. So sisi tunaenda kuchukua tu, wewe kazi yako ni kunibebea." You see? Then akaniambia usiogope. Nikamuuliza na barabarani kuna roadblocks, kuna security, kuna nini? Akaniambia twende tu, I'll take care of all those fears. So for me I got comfortable, and remember I'm born again. I'm a pastor.
Guy.
I'm a pastor. I am so born again. But then he has sent me some good money for the car hire. So for me, I was purely in business. Looking at the money that he has paid for the car hire. And I was sure because he's a good friend of mine, after he has done his deal, maybe we'll top up. And I will come back to Nairobi having done my business and I am good. So I wasn't involved in what now he's going to do. So the moment tumekutana kwa gari sasa ndio alinielezea. So for me I took it purely for business. So we went all the way to Mwingi, tukapata cousin yake, tukampata ako ready, wao wakaenda, they left me some place tu nimepark. Wakaenda huko ndani, nafikiri walikuwa wameenda kuzitayarisha. Then they came back. They came back with two gunias. Moja ilikuwa ya green, ingine ilikuwa ya white. So mi nimeketi tu kwa steering, wakaweka at the back seat. I did not ask to see because I was not interested in the whole thing. I did not ask to see. So we left Mwingi all the way to Kitui. Then at some place when we arrived in Kitui, nikamwambia ulikuwa umeniambia tukikuja Mwingi tutakuja Kitui na pesa yangu ulikuwa umenilipa hadi ya Kitui. You still want us to go for some more distance? Akaniambia yeye sababu mwenye naenda kukutana na yeye ananiambia yuko Voi coming to this side.
This way.
So tusonge kidogo, ni kama tunaingia na Mutomo, yeye akipanda. We meet some place na hapo. So we drove all the way to Mutomo. Walikuwa wanawasiliana, mmefika wapi, mmefika wapi? So at some point wanamuuliza unakuja na nani? Akamwambia nakuja na driver wangu. Mimi sasa, is it someone that you trust? Akamwambia yeye ni rafiki, ni best yangu, yani namtrust kabisa. So si tukaendelea na safari, tukaenda tukafika. Sasa namuuliza unakuja na gari gani? Na yeye yule pia anamwambia nakuja na gari gani. So now on the road in the middle of nowhere, so akamwambia ona gari yetu ndio hii inakuja, na yeye akamwambia na mimi yetu ndio hii inakuja. Wao wana communicate. Sasa hiyo simu yangu ilikuwa ishazima, lakini communication zao zote nilikuwa nazisikia. So tukakuja tukakutana. Vile tulikutana tumesimama, mi nimepark, akaniambia simama, ndio hawa. So mi nikasimama na wao wakasimama, gari zikiangaliana. So akarudi sasa, akashuka na yule akashuka, wakasimama kando kuongea. By the moment wamesimama tu wanaongea, hata dakika 2 hazikuisha, gari imetoka mbele, ingine imetoka nyuma, ingine imesimama on the side. Tumekuwa interdicted, wametu interdict mpaka hata siwezi songa mbele, siwezi fanya nini. So me I remained on the steering.
Hawa wawili wakakimbia wakaingia kwa msitu.
Your friend and this other guy.
Eh, mwenye sasa walikuwa na communicate, wamekimbia wakaingia kwa msitu.
Walijua sasa kimeumana.
Hawa wenye walikuwa kuja na magari na wao pia wakawa walishuka kama gari zinaenda zimewasha mataa, ni gari hazikukuwa na registration number, so wakashuka. So that's why nakwambia it was a setup. Wakashuka wakawakimbiza, wakawakimbiza, wakawashika, wakawarudisha. Mi nimeketi tu kwa steering. Then now this came into my mind that this my friend kumbe si gari alikuwa anataka. You know now vile tu unaweza fikiria. That's the first thing that rang in my mind, that sio gari alikuwa anataka. Alikuwa anataka wakuje kuninyang'anya gari huku kwa msitu.
Ah, so wewe unafikiri ni carjacking.
Eh, so mi na imagine, oh, alikataa hata mchungaji akimleta ndio nimlete mimi wakuje kuninyang'anya gari. So that's what came into my mind at that time. Though at first I wished, vile niliona sasa hiyo imefanyika, I wished ikuwe it's a dream or it's a movie that I'm watching. Ah, nikarudi tena nikasema hapana, sio movie, it's real. It's real. What I'm seeing, it's real. Then my mind ikaniambia, oh, ni kukunyang'anya gari wanakunyang'anya. Nikaona wameenda, wamekimbia, wameshikwa, wamerudishwa. Vile walirudishwa wakaketishwa hapa. Sasa kitu ingine ikaniambia hawa walikuwa wanakuja kunyang'anya huyu jamaa mwenye tuko na yeye. All that rang in my mind within like a second or two.
You are really thinking.
I'm just on the steering, nimeketi tu hivi and I'm just trying to imagine what is happening around me na kwenye niko ni wapi, and the way I'm so much away from home, no one knows me. If anything happens to me, I'll just die and no one will know ni nini ilifanyika. So hiyo yote sasa ikafanyika, wakamshika, wakamleta. Wakati walikuja wakaniuliza iko wapi, nikauliza nini, wakaniuliza chenye mmebeba, nikamwambia mimi hata si mimi ni driver tu, mimi ni driver tu, labda muulize my client.
Hawa.
So ndio wakaenda wakamuuliza, akawaambia iko hapo kwa gari. So I think it's the CID alirudi tena sasa, akakuja akaniambia zima gari. All that time sijazima gari, I'm just trying to imagine what is happening, what's going on.
What's going on here?
So nikazima gari. After kuzima gari akaniambia lete kifunguo, nikampea kifunguo, nikajua bas ni gari walikuwa wanataka, na mi nikasema I'll cooperate whatever they want, bora tu waniache nikiwa mzima, I'll find my way home. Nikawapatia kifunguo ya gari, then wakaniambia shuka. Ye mwenyewe akanifungulia mlango, nikashuka. Kuja fungua boot, nikawambia mnaweza fungua. Akaenda akafungua, ikakataa. Akaniambia kuja mama, tufungulie boot. So nikaenda nikawafungulia boot, wakapata kwa boot hakuna kitu. Wakaniuliza si kuna mzigo mmebeba? Nikawaambia eh, iko wapi? Nikamwambia iko kwa hii kiti ya nyuma yangu hapa. Ndio sasa tukafungua, vile tulifungua wakashukisha hizo gunia. After kuzishukisha hawakuzifungua. Ndio sasa wakarudi kwa huyu rafiki yangu mwenye nilikuwa nimebeba, wakamuuliza, wewe unajua tumekutafuta sana, umetoka wapi huku? Wakamwambia I'm on leave. Wakamuuliza, ukiwa on leave hii ndio kazi unafanyanga?
Mwathani.
Akamwambia naomba msinichape, mimi ni askari mwenzangu. So that time akatoa kadi yake ya job. Sasa wakajua ni mwana. So after ametoa kadi yake, sasa ndio wakaanza kuongea, wakaongea. Then within a short time watu sasa wakaanza kujazana. Vile waliona watu wameanza kujazana, wakawaweka sasa hawa wawili, huyu mwenye nilikuwa nimebeba na huyu mwenye alikuwa anakuja kununua, wakawaweka kwa boot. Then wakakuja wakaniuliza gari iko na fuel, ulikuwa umeweka ukiwa wapi? Kitui. Elfu ngapi? Nikawaambia. So nikasikia wameambiana then we can proceed. Toa vitu yako yote kwa gari na uingie kwa gari yetu. So I took everything from my car, nikaweka kwa hiyo, nikaingia kwa gari yao. Then hawa wawili nao wakawekwa kwa boot. So after wamewekwa kwa boot, we proceeded to Kibwezi. Kufika Kibwezi ikasemekana huyu mwenye tulikuwa na yeye ameumia mpaka apewe first aid. Tukamwacha Kibwezi. As we went to Chyulu National Park kuandikisha statement. My client was good enough. He was kind enough. He frankly told the CIDs, huyu mama wachaneni na yeye ajui mambo. Hii mali ni yangu. Hii mali ni yangu, nimenunua Mwingi.
Yeye amefanya tu kunibeba na nimemlipa.
Kunibeba.
You see?
Yeah.
So he recorded his statement, I recorded mine, and what he recorded and what the statement he stated na yangu yenye nilistate ndio zilienda kotini. So from there, one of the CIDs akaniambia, "Please prepare yourself, on Monday mnapelekwa kotini na ni lazima mfike kotini.
We.
So if you can get one lawyer for you two, sababu mtaenda kuandikiwa kesi moja." Nikamuuliza, na sasa si huyu jamaa amewaambia hii vitu ilikuwa ni yake? Me, I'm not involved in any way. Akaniambia, sasa hapo sijui, lakini mpaka mfikishwe kotini nyinyi wote. So prepare yourself. That time I had a small baby. Nikamwambia, and you know me, I have a small baby and I want to go back to Nairobi. Si mniachilie tu nirudi Nairobi nikanyonyeshe mtoto. So that time ndio aliniambia, basi what you can do, ask your people, ask your family wakuletee mtoto huku because you're going to be here.
We.
That was on a Friday. You're going to be here today, tomorrow Sunday, na Monday ni mpaka mfikishwe kotini.
Like vitu zinabadilika hivi.
And they are zinabadilika so fast, very quick, and you seem and feel like you have no control over it.
Real quick,
Najaribu kuwaelezea na my client anajaribu kuwaelezea the reality, it's not working and no one wants to accept it.
That it's not working.
So there is a way it is planned and it should be like that. Ni mpaka tufikishwe kotini, the two of us.
Kotini.
Yakajaribu kuwaongelesha and they could not, hawange take hiyo, na mimi pia nikawaambia they could not take it. So on Monday we went to the court. Tukafika kotini, tukasomewa. Actually, the first charge tulisomewa poaching. Tukaambiwa it's poaching, tukapewa bond ya 20 million each or a cash bail ya 5 million. It was a heavy thing on me. It was a heavy one on everyone, even my family. It was a heavy one. It was really a heavy one.
Sasa hata 20M utauza nini?
20 million. So 20 million tumeitishwa, ikabidi tukakaa that one week and we negotiated with the court. Actually, the court allows negotiation that our daughter is not able to raise that 20 million bond, but you can see what to do for it to come down to an affordable bond. So we negotiated, pleaded with the court for a week or two. Ndio sasa court ikakubali kuteremsha the bond, ikakuwa 500. Even for my co-accused, I was the accused two, he was accused one. So accused one pia yake ikashuka Both 500K.
500K.
Ndio tukatoka out on bond. So that was 2016. So sasa tukaanza safari sasa ya koti.
Oh, so na kesi mkiwa nje.
Tuna kesi sasa tukiwa nje. So that is the journey yenye ilituchukua ya on and off to the court and back, court and back. That was from 2016 up to 2020. Saa ingine tunaenda mention, saa ingine tunaenda kusikiza kesi, tukafika defense, tukaambiwa we have a case to answer, hadi judgment. So judgment now was given on July 2020. So we were all sentenced, the two of us sentenced. Wale wengine hatujui vile ilienda, walipotea tu na ikaenda hivyo. So the two of us ndio tuliendelea na kesi. So tukasentensiwa 5 years ama Each, ama fine ya 2 million each.
Each. Hii time mnaongeaga na rafiki yako huyu ama mlikosana?
Tukienda kotini tunaongea, but after we got sentenced hatujaongea na mpaka sahii hatujaongea, na mi nimejidisconnect kabisa, hatujaongea and I don't feel like even getting in touch na yeye.
So mkarushwa ndani sasa.
Tukarushwa ndani. That was the last time tulionana, the last time kuongea, and ikaenda hivyo. So after kurushwa ndani, sasa imeanza safari ya gerezani. So at that time ilikuwa ni corona time. Of course we needed to be put in quarantine. So tukaambiwa tunaenda quarantine Kitui, Kitui prison. From there tukapelekwa Kibwezi police station. Then after some time tukapelekwa for a testing ya COVID-19. It came out negative. So We were given out to Makueni prison, the remand and the women prison. Then the journey began ya prison. On the other side, Familia sasa ndio ina take care of.
Sasa watoto umeachia watu wenu?
Of course, my sister was, at that moment, she has already stepped up and become their mom. And my mother too, my dad, everyone in the family was actually playing their role. So nimeanza safari ya kukaa quarantine for 2 weeks kwa quarantine. So after kutoka 2 weeks ndio sasa nikaulizwa, "Are you willing to do an appeal?" I said, "Yeah, I'm willing." Then I also got a communication from my family that they had done another appeal for me wakati nilikuwa quarantine. Because ukiwa quarantine, you don't communicate with anyone. Hakuna simu, hakuna nini, you're just quarantined. So then PM, the lawyer that I had at the law court, pia na yeye alikuwa ametuma an appeal.
Okay.
So now there were three appeals at the High Court. So nikakaa, nikakaa for about, that was now in 2020 July. I got a date ya kwenda kotini Feb 2021. And I'm telling you, Kamiti, those months were actually the darkest moments for me in the prison. Because later I got to get used to being in the prison. But those months zenye nilikaa bila kujua what is really happening with my children. That time my son was preparing for his class 8 exam. He was a candidate. So every moment I would think of my son will sit for his exam nikiwa prison, that thing used to hit me so hard. It used to crush me kabisa. Now it is Feb, my son is sitting for his KCPE in March, na bado sijapata hata date ya kwenda kotini yenye inaniambia naweza achiliwa hata na appeal. My son akafanye mtihani nikiwa nyumbani. So those months were really so dark for me, but I kept on hoping in the Lord. Of course, I went to the prison nikiwa born again.
Yes.
So I had a lot of hope that someday and not too far, God will make a way. So I kept on hoping, and my hope was so much in the Lord, and I used to pray and wait on God. So now Feb came and a date came for me to go to the court in March.
Okay.
So when I went to March, my appeals were sorted and I was given a date for May. So May I went now for the first mention for the appeal now at the High Court, Makueni High Court.
Yeah.
So I went for a mention and given a date for July. So when I went for July, it was an hearing and given a judgment. High Court huenda haraka, si kama law court.
Okay.
High Court huenda haraka haraka, especially to do with the appeals. So another date for September, it was a judgment. We went in September and the judgment was not ready, so they said November. So when now we went to November 11th, the judgment was ready. And that's when now I saw God reducing my 5 years to 3 years. 3 years.
Yeah.
So the judge said, it is true that you are in possession. It is true. And actually, it's true, I was in possession. The trophies were in my car. I was carrying them.
Yes.
So I was in possession. So he said, it is true. We can't deny, the court and the evidence and everything shows that you were in possession. But the judgment that you got was so severe. It was the maximum sentence. So for me, I feel it was harsh on you, considering you're a mother with little babies. So it was too harsh for you.
Yes.
So we are going to reduce the years from 5 to 3 years. And for me, I saw God. It was a great miracle.
Ukaona ni kama unaambiwa unatoka kesho.
Nikaona ni kama naambiwa natoka kesho.
Yeah.
So after going now back to the prison, they did their calculations to do with remission, and the prison reduced again 1 year for me. I had now 2 years remaining.
Yeah.
And I was in the prison for about a year. So now hizi shughuli zote, mwaka tayari imeisha.
Wakati wa hizi shughuli zote Yeah.
And some months.
Yeah.
So now I was counting 8 months and I'm out of the prison.
Haiya.
And I am out of the prison.
Yeah.
So at that moment, it was actually a true confirmation that God was with me.
Yes.
And even all through, God, even at the darkest months that I went through in the prison, God kept on confirming that I am with you through all this.
Yeah. I'm telling you.
I am with you all through this.
Yeah.
And God made the journey be gracious.
Yes.
It was so much gracious.
Though at times I would cry and cry, especially to do with my babies. Every time I would remember of my babies, I've not seen them for a month, for a year, and I would cry, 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 and that used to heal my heart. That used to heal my heart.
So you served for 8 months?
I served, now after the appeal, I served for 8 months. That was the remaining period on the appeal day. Wow. Sasa nimetoka, of course, my family and the church came for me. They came to pick me up from the prison. And even during the stay in the prison, they used to visit. There's no occasion that went without seeing a family member or a friend coming in to be with me, especially the women days, International Women Days. They used to come on a weekend. They used to come. So now they came, they knew the exact date that I'm coming out. I had communicated.
Okay.
So now they came to pick me up. We came all the way to my sister's place. Then I had the kids. I met the kids. My mom were with me at the prison.
Yes.
Actually, the whole family came to pick me from the prison, except my kids. Whom I said, I just told my sister, please don't allow the kids to come in here. I felt it could affect them. It could affect them seeing their mom in the prison and all that, going through all that, it would maybe tamper with their kufikiria yao, inaweza wa affect emotionally.
Wow.
So now after coming, my sister hosted me. I'm still trying to pick up my life. I've not yet picked up my personal life. But ministry-wise, the 2 years were really a defining moment for me in the ministry.
Being molded.
Being molded, being prepared for the ministry. So the 2 years I did several courses. And one of them that has really inspired or imeleta utofauti kwa maisha yangu, I did a diploma in theology. And that prepared me for the church, for working for the church and the ministry and the kingdom of God.
Okay.
So at times I look at my stay in Makueni and I don't see the losses. I see the gain. Remembering what the Bible says in the book of Joel chapter 2, that God will restore the years That we have lost.
Kabisa. Amen.
So I know God will restore the years.
Yes.
So for me, I see a gain because of what I gained from there. I did tailoring, knitting, the theology, hairdressing, beauty therapy, all that I gained from the prison.
Ukiwa prison.
So sikwenda kuzubaa.
Yeah, ulienda huko There you go.
I added a skill. I added a skill.
Okay.
But the precious course that I have received is the diploma in theology. It has made a difference in my life.
There you go.
So you can find yourself in the prison and you're born again. You can also find yourself in the prison and you're not born again. So it is good that we obey what the law of the nation says, because every time that you will go against the law, you will land yourself in the hands of the law. You will land yourself either in the prison, you will find yourself in the court. So it is good that we learn to obey what the law of this Nation, of the land says.
land says. Yes.
Then the moment umejipata kwa prison, maybe someone like me who was in the prison, ukijipata kwa prison, the first thing, please accept that uko kwa prison. Don't fight that fact that uko kwa prison. It will give you a easy move.
Okay.
It will give you a easy stay ukiwa pale gerezani. Then trust on God. Learn to rely on God. When I got into the prison, and even the women that I found there and those that came after me, they got a way to deal with their situation, with their condition of being in the prison. But our families that we left at home, they have no one to help them understand what they are going through. So this is something that I felt that it needs to be handled, or the families of the people who families who have people in the prisons, they go through a lot. Especially a parent who has a kid in the prison, a child who has a mother or a father in the prison, brothers and sisters who have their sister and a brother in the prison, especially the immediate family. They have a lot that they are dealing with, That the society may not understand.
Yes.
So for us, when we get to the prison, we have the prison chaplains to walk with us, pray with us, and even ourselves. The prisoners join hands, the inmates join hands and pray as a team. But our families that we have left at home, they have a hard journey to walk with their family members who are in the prison. So I'm just praying that in someday we will have maybe something like a program that will be helping families who have their people in the prison because they really go through a lot and they have no one who really understands what they are going through.
Okay. But in the whole experience, you have seen the hand of God.
I have seen the hand of God.
And that is why you're here.
I've seen the hand of God, and that's why I'm here.
Ukisema Mungu alikupigania.
Mungu amenipigania, amenitetea. I have every reason to thank God and to say thank you.
Hallelujah.
Amen.
So asante sana mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia na kutazama Rachel Mutheu ambaye alijipata, na pia is also good to mind the friends that you associate yourself with. Okay, you could be very innocent, lakini kuwe uko na watu hapo wanakuzingira ambao wanaweza end up kuingiza katika majaribu makubwa. Kwa hiyo ni vizuri pia kufanya audit ya marafiki ambao wanakuzunguka, jua kile ambacho wanakifanya, na wakati ambapo unasikia kuna biashara za hivi hivi, jaribu kuulizia kwa undani zaidi so that you don't find yourself suffering yet you are very innocent, like how our sister alijipata katika miaka hiyo miwili, lakini kwake it was also a learning process.
That's true. Kuelewa.
Now, kutoka Mlolongo, Machakos County, tukiwa naye Rachel Mutheu ambaye aliweza kutumikia kifungo cha miaka 2, na umeona vile ambavyo Mungu alimpigania, and today she's here akisema ya kwamba amemuona ama ameuona mkono wa Mungu.
Amen.
Kamiti is my name. We serve a mighty God.